Sehemu ya ng'ambo
I know that most of us come from abroad,
na wengine wanaweza kusafiri kwa ndege.
and others travel by aeroplane.
Unajua kwamba iko nguvu.
I know it's very hard.
Pilot ni mtu anatrainiwa sana
A pilot is somebody who is trying so much
jinsi gani kuongoza ndege.
so that he can lead the plane.
Weather inaweza kuwa mazuri mabaya, lakini hatujua jinsi gani kumanipulate.
It can be bad or good, but he knows how to manipulate it.
Sijua wengine wana kumbuka ile Captain Philip kwa Hudson River kwa New York.
I think some of you remember the Hampton Philip, Captain Philip
Yeah, Captain Philip. Yes, kwa Hudson River kwa New York.
in the Anton River in New York.
Yes, Hudson River iko bahari pale kwa New York. Alikuwa na ndege ilikuwa hii ndege kawaida ile ba iliingia kwa engine ya ndege ile ya tengenezwa na binadamu.
He had an aeroplane that a common bird got into his plane.
So engine ili fail.
The engine failed.
So ilikuwa kwa winter, alafu aliforce ndege kuland kwa bahari.
So it was in the winter. He forced the plane to land on the sea.
Good news, hakuna mtu alikufa.
The good news, nobody died.
Sababu gani? Alikuwa alitrainiwa.
Because he was trained.
Imagine Captain Philip
Imagine, Captain Philip
aliona kwamba ndege imeingia kwa engine ya hii engine iko failure engine,
saw that a bird has got into the engine.
anachukua parachute anaruka chini.
He took a parachute, then he jumped over.
So, unafikiria wa passenger watakuwa namna gani?
Imagine what about the passengers?
Put yourself in that particular situation,
Jiweke katika hiyo hali.
itakuwa namna gani?
How will it be?
Utakufa.
Will have died.
The same way,
Namna hiyo hiyo.
napatia mfano hiyo kwa nyinyi mkoa wa shujaa.
I'm giving you those examples so that you can be witness.
Haijalishi mliachia jangwani juu ya bahari Atlantic, haijalishi mliachiwa angani kwa bahari Atlantic,
It doesn't matter if they left you in the desert, in the Atlantic, and you don't know how to fly an aeroplane.
hamkujua kuendesha ndege. Sababu gani? Mungu ndiye mwendesha ndege ya kweli,
Just remember that God is the biggest pilot.
anawezesha nyinyi wote kung'ang'ana ng'ang'ana
Can drive all of you just the way you are going,
na bado ndege zinaendelea kukua.
and the plane can still land.
Sijua mnaelewa hapo mzuri,
I don't know if you understand me.
iko ngumu muweze kunielewa.
It's very hard to understand me.
Nileta mfano mwingine.
Can I bring another example?
Kakule
Kakwa.
Katembo tulikuwa naye jana, tulienda kwa Arlington,
Katembo, I was with him, I was going in Arlington.
ajue njia yoyote.
He don't know anywhere.
Mimi nimetoka ndani ya gari, nimemwachia gari yeye pekee.
Then I left the car and I leave him alone in the car.
Utaniona namna gani?
How will you see me?
Nashukuru kwa nyinyi wote.
I thank all of you.
Haijalishi mliachiliwa jangwani au barabara, lakini mnaendelea kuamini ule Jehova Jireh, na bado mnaendelea kuendelea safari.
It doesn't matter you were left in the desert, but you still believe in Jehovah, and you still going forward.
Na Mungu asifiwe.
And thank God.
Mungu ndiye alianza kazi hapa, na Mungu ndiyo ni mwanzilishi, yeye ndiyo ni mmalizaji, na ataendelea hii kazi ndio anza hapa.
And God began this work, and He is the start of the work, and He's going to finish the work. And He's going to finish the work.
Binadamu hawezi kustop kazi inaendelea kuwa hapa, na Mungu ataexpose wale wanaharibu kazi yake.
No human being ever stop this job. Na Mungu atawatoa wale ambao wanaharibu kazi yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
God will expose those abuse work.
Na Mungu atawatoa nje wale wanaharibu kazi yake.
Mungu sio binadamu.
God is not a human being.
God is not a man to lie.
Mungu si mwanadamu aseme uongo.
We have to be careful.
Lazima tuwe uangalifu.
We have to be careful.
Lazima tuwe uangalifu.
Nashukuru kwa nyinyi wote, kwa wale wanaendelea kuwa maaminifu.
I thank God for all of you. Those who are being faithful.
Wainjilisti wawili, watatu, wanne, watano.
Just 2, 3, 4, 5.
Sometimes transportation inakuwa complicated.
Sometimes transportation is becoming complicated.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Mungu bado anaendelea kutukuza mahali hapa.
God is still being praised in this place.
Utukufu kwa Mungu kwa hayo yote.
And God will give his glory.
Yes, ninaitwa ni Phanuel.
My name is Phanuel.
Wengi wananijua.
Most of you knows me.
Mimi ni mhubiri.
I'm a preacher.
Nihubiri kwa mtaa yote, sehemu yote, I'm flexible.
Nahubiri mahali popote. I'm flexible.
Kanisa na kwangu nakuwa kidogo.
In the church, church is now becoming a very small place.
Ardhi iko mingi ndio nje.
I preach so much outside the church.
Individual, group, komati, I don't care.
Kwa mtu binafsi, kwa kikundi kikubwa, kwa in the crowd, Sijali.
Mungu ndio unajua namtumikia yeye.
I know I serve God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutajifunza neno chache.
So you learn a little scripture.
Wengi wanapokea bill kutoka kwa bank,
Most of you get bills from banks.
wengi wanatokea bill from water company,
Most of you get bills from water companies,
either kwa electrical company.
either from electrical companies.
Sometimes unaweza kuwa na wanatuma bill maybe ni $20 1 cent,
Sometimes they can send a bill of $20 and 1 cent.
na wengine wanatuma $100 2 cents,
And the other one sends 102 cents.
115 25 cents.
Or 115 and 25 cents.
Mwingine atasema, why that's 15 cents?
You ask yourself, why that 16 cents?
Hii ni pesa kidogo inafagiliwa.
This is a very small amount of money. It should be washed away.
Kwa nini ile cent kidogo tu inatuma?
Why these small cents?
Kama unatuma $100, ulisahau kutuma 15 cents,
Then you send $100 and forget to send 15 cents.
watatuma 15 cents kwa debt collection.
Then they will send that 15 cents in the debt collection.
Inataribu credit yako.
Then you're gonna destroy your credit.
Mimi nadanganya?
Am I lying?
Mimi nadanganya?
Am I lying?
Sababu there no value of the 15 cents.
Kwa sababu wanajua umuhimu wa hiyo senti 15.
15 cents kama una times 100 million people, do you know how much I'm going to give you? You don't need to work again anymore.
So hiyo senti 15 zidisha mara 1,000 ni watu wengi sana.
So we need to be careful.
So tutakana kuwa makini.
We have to know the value of things.
Tufaa kujua umuhimu wa vitu.
Ndio tuamini. Inabidi tujue value ya kitu au faida ya kitu, tuamini ile kitu ndio tuishikilia sana.
We need to know the value of things and believe the things so that we can hold on it.
Ndio Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaye.
That's what the Bible says. Hold on what you have so that nobody who comes and take what you have.
Ndugu, dada, shika sana wokovu ulicho nacho, asije kitu akaitwa hayo.
Hold on what you have so nobody can come and take it away from you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaye.
Hold on what you have so that nobody comes and take what you have.
Tulisoma neno ya utangulizi hapa.
We read the word of introduction.
Ni kitabu cha Mwanzo.
This is the book of Genesis.
Pole, nilikuwa mgonjwa wiki mzima.
I was sick the whole week.
Sikuweza ku prepare kila kitu, ningetumia hata copy kwa njia nyingine, lakini on future I will do so. Kwa hiyo ikakuwa everything ikakuwa last minute, alafu sikutumia copy ili uweze kureview vitu vingine. Yes, okay. Tutajifunza jinsi gani kuamini Mungu,
We learn how about believing in God,
ule Mungu tukijua yeye ni nani.
that God, we know who He is.
To trust in God,
Kuamini ndani ya Mungu,
we have to know who is God.
lazima tujue Mungu ni nani.
Bible said
Biblia inasema
Abraham aliamini neno la Mungu.
Ibrahimu, he believed the word of God.
Ukisoma hapo Mwanzo 22 kutoka verse ya kwanza,
If you read the book of Genesis chapter 22, the first verse, the Bible says
Biblia inaniambia kwamba ilibidi Mungu amjaribu Abraham.
God had to test Abraham.
Ilibidi Mungu amjaribu yeye kama kweli Abraham alimpenda.
God wanted to test Abraham. If he truly believes and he loves him.
Dada yetu Jati alikuwa hapa anashuhudia, alikuwa na test, alikuwa nafikiria alifail.
Sister Gentil was here. He is testified. She had a test. She thought she failed.
Utukufu kwa Mungu, alifaidika hayo, anapita zile test.
But praise to God, he failed, he passed the test.
Mwenye yote kama anaenda kwa test, sijue kama mwenyewe anaendaka na furaha,
Any student who goes in a test,
sijue kama anakuwa na furaha.
I don't think they are always happy.
Furaha inakuwaka wakati hii mtihani result imetoka.
The happiness comes after the result has been released.
There are two things,
Kuna mambo mawili.
mbili tu,
One, only two,
past
to pass or to fail.
Either una fail, unashindwa.
To fail.
Hakuna ile transition, na sisi watu engineering tunasema tolerance hakuna katikati.
There's no tolerance in the middle of it.
Pass either fail.
To pass or to fail.
That way case Abraham iko.
That's where Abraham case is here right now.
Tunaosoma hapo mwanzo hiyo,
So if you read the book of Genesis,
gisi tunaendelea polepole, si muda itakuwa kidogo, siku ingine itakuwa.
as we continue slowly, you have a very little time.
Soma Mwanzo 22:6 tu pekee.
Genesis chapter 22, verse 6.
So far tunaendelea mzuri au bado kuna shida? Okay, good.
The Bible says, and Abraham took the wood of the burnt offering and laid into Isaac his son, and took his hand on the hand of the fire and the knife. So they went both of them.
Yes. Hapa anasoma kwa Kiingereza. Hata kwangu ni prepare kwa Kiingereza, Swahili sina nayo hapo, lakini tunaweza kuenda kwamba Abrahamu alichukua kuni na sadaka. Kiingereza wanasema ni burnt offering, ni Francais wanasema ni holocaust. It's okay. Holocaust burnt offering ni kwa definitions iko a sacrifice offered to a deity and burnt typical on at the altar. Inamaanisha kwamba ile sacrifice iko special,
So it means that that sacrifice is very special.
iko deity. Kiingereza deity ni special term wana apply kwa Mungu,
There is a very special time that they apply to God.
ni supreme being,
Ni ya juu zaidi.
ni celestial issues, ni vitu vya mbinguni,
It is godly things.
ni special.
It is very special. Ni ya muhimu sana.
Akachukua kuni na sadaka hiyo kwenda kumpatia Mungu.
He took the wood and the offering to God to give to God.
So hii sadaka iko special.
The offering is very special.
Ilikuwa ile wakati Agano Kale
It was in the time of Old Testament.
tunaosoma katika Exodus 40 na
So if you read the book of Exodus 40 and 10,
10 inaongea kuhusu hayo sana,
it talks about that so much.
na tunaoendelea kuongea katika kitabu cha Leviticus inaongea ndio sana sana kuhusu zile sadaka.
The book of Leviticus talks about that so, so much.
Kwa ya Agano Kale wanaongea sana kuhusu zile sadaka, ile Holocaust sana
They talk so much about the offering.
wanaongelea sana.
They talk so much about that offering.
Kwa Agano Jipya ni kitabu cha Ebrania ndio anaizungumza hayo.
In the New Testament, it's the book of Hebrews that talks about that.
Alafu kwamba tunachukua Biblia yetu tuchukue tu Ebrania chapter 10 kutoka 8 mpaka 10 tuisomea hayo.
So if you take our Bibles, the book of Hebrews,
Hebrews 10, 8 to 10.
Hebrews 10:8 to 10.
Hebrews 10, 8 to 10.
Hebrews 10:8 to 10.
Ebrania 10, 8 mpaka 10.
The Bible says, and by that will we have been sanctified through the offering of the body of Christ, of Jesus Christ once for all.
Endelea mpaka
And every priest stand daily at his serve, offering repeatedly the same sacrifice, which can never take away sins. But when Christ had offered for all times a single sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God.
unaweza malizia hapo. Kunamaanisha kwamba hii sadaka
This means that this offering,
ile wanaitwa ni kwamba ni burnt offering holocaust, hiyo Ilikuwa ni ile wakati zamani ilikuwa nasafisha dhambi ya wakati unatenda makosa, ndio walikuwa wanapatia Mungu ili isafishe dhambi zako.
This offering was a burnt offering that was used in the past, in the Old Testament, but you can wash away your sins.
Unajua kwamba vile vile siwezi kudevelop sana kwa sababu ile wakati mwenyewe anapeleka zile sacrifice alikuwa anafunga cheni kwa miguu namna gani, kama anaingia mahali patakatifu ile kama alikuwa na makosa atakufa huko, atamvuta na cheni.
So I can't go in that deep because on those days, whoever was taking the sacrifice in the altar had a chain on his leg, on her leg, so that whenever he has sin, he will just die and they will pull him out.
Kwa sababu tushukuru Mungu jameni, tumpigie Yesu makofi.
So we should thank God. Let's praise God.
Hatuta tena kumpatia ile holocaust, hatuwezi kumpatia Mungu tena.
So we can't give that to God.
Mungu alitupenda, alitutumia sisi Yesu Kristo.
So God sent us Jesus Christ.
Alipay ile price yote, it paid all.
He paid all the whole price.
Hautachukua tena ng'ombe la. Hautachukua tena ng'ombe.
You never take a goat again.
Hautachukua tena mbuzi.
Never take a cow again.
Hautachukua tena pigeons.
There will be no pigeon again.
Sababu gani? Yesu alilipa kwa yote.
Because Jesus paid everything.
Tuko wakati wa neema, tushukuru kwa hayo.
We have this time of grace. We should thank God for that.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni safari ya Abraham, jinsi gani Mungu aliendelea kumtesa.
This is the journey of Abraham, of how God tested him
Sababu gani alimpenda Mungu sana.
and how he loved God so much.
Na sasa hii ukisoma hapa chini Kutoka 7,
And when you read here down the 7,
7 hapo anakuwa ni mazungumzo katikati ya Abraham na mtoto yake.
it's the conversation between Abraham and his son.
Na unajua kwamba wewe ni mzuri kila wakati, nilisema hivyo, ni mzuri kuuliza swali.
And I'm saying this is a very good thing to ask a question.
Any society you go to,
Kila jamii unaendea,
mahali popote unapoenda, auelewe kitu, uliza swali tu, acha kuwa mbaya.
anywhere you go, and you don't understand anything, ask the question. It's not a bad thing.
Kuliko kukaa kimya, ni heri ulize swali.
Instead of keeping quiet,
Unajua kwamba sisi tunatenda dhambi wakati wote, wakati tunakuwa na vain imaginations.
you know, you sin so much when you have a vain imagination.
Niko nafikiria maybe ndugu yangu alikuwa nafikiria hivyo, tayari huko unatenda makosa.
So when you think so much, you start sinning.
Approach ndugu namna gani vitu iko?
Approach the brother and ask him what's going on.
Au approach wazee kanisa mambo iko namna gani hapo?
Approach church elders and ask them what's going on.
Approach boss yako kwa kazi, ambie mambo iko namna gani hapo?
Approach
Kwa kazi boss yako.
your boss at the work and tell him what's going on.
Hapa vitu iko namna gani?
What's going on here?
Tutafanya namna gani hapo?
What can we do here?
Itakupatia mtu hekima.
You'll be a wise person.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tusikae kimya.
Let us keep quiet.
Mtoto akuuliza, daddy,
The son asked, Daddy,
iko aje?
how is it?
Unaona kuni iko hapo. Kuni
There is wood already.
iko wapi?
Where's the offering?
Soma 7 hiyo.
7. And Isaac said to his father, Abraham, my father. And he said, here I am, my son. He said, behold, the fire and the wood, but where is the lamb for burnt offering?
Iko wapi?
Where is it?
Samuel aliuliza Fanuel,
Someone asking Phanuel,
namna gani najua kwamba kuni iko hapa,
I see there's wood here.
lakini nyama yenyewe iko wapi?
There is no meat to burn.
Iko aje?
What is going to happen?
Wazazi waliokuwa Wakristo,
Parents who are Christians,
tukuwa careful wakati watoto wetu wanatuuliza swali.
we should be very careful when our kids are asking us questions so that they don't lie to you.
Please usimdanganye. Unaweza kupatia hope kwa vitu vingine tofauti.
They can give you hope on something else.
Sababu gani?
Why?
Neno lako ndio mtoto atachukua.
Because my word is what my son will take.
Abraham hakujua pia sadaka itatoka wapi, lakini Abraham alijua kwamba Isaac ndio sadaka.
Abraham didn't know where the offering would come from. But Abraham knew that Isaac would be the offering.
Lakini Abraham akasema kwamba Mungu ataprovide.
But Abraham said, God will provide for us.
Hapa chini Abraham pointed to God. Abraham alijua, alipoint sana kwa God.
Down here, Abraham pointed his son to God.
Kwa hiyo akajipoint kwamba iko hivyo hivyo, lakini akasema God will provide.
Instead of pointing himself, he pointed to God.
Najua kama sometimes huko na nini, huko na watoto wengi, au sometimes unajua US college is so expensive.
Sometimes you have a lot of children and you know US college is very expensive.
Maybe income yako hawezi kufikisha hata ku $7,000 a month for your future education for your children.
Maybe your income cannot even reach 7,000 for your future education for your kids.
Sometimes unaweza ficha hata mbili tatu, maybe kuna watoto tano sita, sometimes income yako kidogo.
Sometimes your income is very little that you can't even get that.
Mtoto anaanza kuuliza mama, baba, sababu kule shule wanaenda kujifunza vitu mingi.
Children are started asking, Mommy, Papa, you go to school to learn a lot of things.
Sasa iko namna gani?
How is it now?
College yangu iko namna gani? Nifanye doctor.
How is my college? How am I going to do my doctorates?
Utamjibu namna gani?
How are you going to answer him?
Baba mzuri atasema God will provide.
A good father, Mungu ataleta.
Tukue mwaminifu kwa Mungu.
Let's be faithful to God, and God will make a way.
God will make a way. You do not care about tomorrow.
Usijali kuhusu kesho.
Just be faithful, continue study right now.
Imani yako inaanzia leo.
So be faithful, be faithful na tuendelee kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Be faithful and continue to be faithful to God,
Mungu ataendelea kupatia wewe ile siku inayokuja.
and God will continue to give you the desert.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Abraham alipointe mtoto wake kwa Mungu.
Abraham pointed his son to God.
Sijui tunapointe watoto wetu wapi wakati wanauliza maswali, wanakuwa na ma challenges.
I don't know where you point your kids where they are asking questions.
Kwa sababu gani? Tunajua kwa Mungu wetu ni wa milionea kubwa zaidi.
Because you know that our God is the most billionaire.
Even the same God open a way from Africa to come here, atafungua njia watoto kwenda kwa college.
It's the same God who opened the way for you to come from Africa to here. He's going to open the way for your kids to college too.
Lakini waamini huyu Mungu.
But you have to believe this God.
Unabidi kuwa mwaminifu kwa huyu Mungu.
You need to be very faithful to this God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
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 Hii ndio ilikuwa ni challenge Abraham na mtoto na Mungu, ile yote iko movie is really.
This was the challenge between Abraham, his son, and God.
Iko true.
This is true.
Haiko uongo.
It's not a lie.
Mungu hajadanganya.
God doesn't lie.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Abraham akampointi mtoto wake kwa Mungu.
Abraham pointed to God.
Tukuje sasa kipindi muhimu sana kwa maisha ya Abraham.
Let's come to the very important part of the life of Abraham.
Mnajua story mzuri zaidi.
You know the story very well.
Unajua Abraham alikuwa mzee.
You know Abraham was very old.
Bibi yake pia mama yake alikuwa mzee.
His wife was also old.
Siwezi kuingia kwa ma details mingi sana huko.
You can't go in details there.
Wewe unajua hata, lakini I want to just bring a mind for one thing is very important.
You know that. Nataka tulete kitu moja muhimu hapo.
Abraham
Ibrahim
hakukuwa msikilizaji ya neno la Mungu.
was never a listener.
Alikuwa mwenyewe aliput neno la Mungu kwa pratique.
He put the word of God in practice.
Tusome Yakobo
Let's read the book of James
1:22 mpaka 24.
1:22 up to 24. But be doers of the but the doers of the word and not hearers only. Deceive yourself, for if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who walks intently at a mature face in a mirror. For he looks at himself and goes away and at once forgets what he was like. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and preserves, being no hearer, no hearer. For who forgets but a doer who acts, he will be blessed in his doing.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitasoma kwa Francais. Najua wengine wanasikia Francais hapa.
I will read in French. I know some of you guys understand French.
Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à écouter, à vous trompant vous-même par les faux raisonnements. Car si quelqu'un écoute la parole et ne le met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel Qui après d'être regardé s'en va et oublie aussitôt qu'il était. Maandiko takatifu natuambia
The Holy Scripture says,
Abraham
Abraham,
mtoto yake binafsi
his only son,
iko tayari kumchinja
was ready to get sacrificed, to be slain.
yeye. Alisikia Mungu alimuweka kwa test.
He had God putting him on test.
Process, alichukua kuni
The place he took the firewood and his son, they are going.
na mtoto yake wanaenda, mtoto anamuuliza swali, na sasa ilifika wakati wa matendo.
The son is asking a question, and that is come time to act.
Hapa 10 inatuambia kwamba then Abraham reached his hand and took the knife to slaughter his son. Inamaanisha kwamba Abraham alikuwa tayari kuchinja, vile wachinja ng'ombe na shachinja mbuzi na shachinja kuku, najua inamaanisha ni nini.
So Abraham was ready with a knife, ready to slay his son.
Hapo
There,
hapo hapo
the same there,
Mungu
God
kwa mbingu
in heaven
alimwamini Abraham.
trusted Abraham.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Inabidi tu trust Mungu, tuamini Mungu,
We need to trust and believe God,
lakini bidi pia Mungu atutrust sisi.
and also God needs to trust us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mhubiri mmoja siku alikuwa anahubiri, siku moja nilikuwa nafuata,
One preacher was preaching one day I was following, and he went at Niagara Falls.
asema alienda kwa Niagara Falls, iko New York border na Canada huko.
This is in the border of Canada and New York.
Ile bahari kubwa inayoanguka chini
That big fall that falls down,
inaanguka na spray mvua, maji inakuwa ni kama vile mvua.
it falls and spray water and becomes like rain.
Walikaa kwa hotel, walikuwa wanaangalia mbali.
They were in a hotel. They were looking at very far.
Also ilikuwa ni mzuri sana, lakini akasema walichukua umbrella
It was so beautiful. And they took an umbrella
wakamsogelea katika karibu na bahari hiyo,
and they went near to that river.
wakasema
And they said,
hapana, msiende hivyo vile vile jinsi mmevaa.
no, don't go the way you're dressing.
Wakawapatia raincoat, wakawapatia na umbrella.
They gave them a raincoat and they gave them an umbrella.
Kwa nini wanatupatia umbrella?
Why are you giving them an umbrella?
So wanasema kwamba kule maji hii itamwagikia nyinyi wote, mtakuwa melt.
They said there,
Ninyi mtakuwa nguo yote itakuwa ni kama vile yes.
all your body will be wet.
Mungu kutuamini, sisi tunaamini tayari Mungu ni kuingia ndani yake na tukua melt naye pamoja, ndio Mungu ataendelea kurelease something in us.
God to believe in us, need to first believe in Him. It is to go into Him so that we can get wet with Him. So Mungu atatoa kitu ndani yetu.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama tunaamini Mungu za Abraham mfano ndio alitupatia,
If we trust in God,
tutakuwa tayari kumpatia yeyote inayofaa kwa faida yake.
we be ready to give Him whenever it's possible for His benefits.
It's not as necessary you empty account, kuna sacrifice ziko mingi kupatia Mungu. Kama Mungu yuko clearly anasema kwamba you have $1 million in your account.
If a guy is a client, he said you have a one, uko na dollar milioni moja kwa akaunti yako.
Milioni moja. And clearly unasikia clearly.
Na and you had a clear,
Unajua Mungu anazungumza mara mbili mara kukufa message yake.
and you know God just talks twice.
Mungu anaweza kuzungumza mara mbili mara tatu, lakini anaweza kuwa na form tofauti, lakini kwa the same objective.
And God can talk thrice too. And it can be in a different forms, but has the same objective.
Lakini ujumbe inakuja hiyo wakati unapatia Mungu 1 million, ambia kama Mungu, mimi nataka tena mara mbili, mimi nataka tena mara tatu.
When the message comes to give God 1 million, say, God, I want it twice. I want it thrice.
Na Mungu atakuja njia nyingine tofauti.
And God will come in a different way.
Unakuwa na confidence kwamba milioni Mungu anasha nizungumza, utaenda kupatia na furaha.
And you know that the million that God talks about, I'm going to give it to him with happiness.
Hautakuwa na mashaka kumpatia.
You don't have doubts.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mchungaji alituhubiri ile siku kuhusu mambo ya Roho, mambo ya kazi ya Roho Mtakatifu.
Pastor there preached one day about the things of the Holy Spirit.
Itakusaidia kufahamu sauti ya Mungu vile vile Abraham alimwelewa Mungu.
To help you to understand the voice of God as Abraham did.
Hautakuwa na mashaka kumpatia yote unavyo.
You don't have doubt to give him anything you have.
Hautakuwa kupatia Mungu muda ile ulivyo navyo.
You don't have doubt to give God all the time you have.
Sababu gani hatumwamini Mungu? Sometimes tunakuwa na mashaka.
Why? Because we don't trust him, that's why we have these doubts.
Tunakuwa na split minded.
We have very split minded.
50-50.
We are 50-50.
We don't trust God.
Hatuamini Mungu.
I don't trust God.
Siamini Mungu.
Sababu gani tunakuwa na mashaka?
Why we are not trusting him.
Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu, zingine zitakuzidishia.
The Bible says, look for the kingdom of God, and everything will be added on.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hapa ni tofauti, tunatafuta kwanza ufalme wa dunia,
But it's now different. Look for the kingdom of the earth first, which is good too.
which is good too, sababu created by God.
It was all created by God.
Lakini kumbuka tulikuja uchi, tutarudi uchi.
But remember, we came naked, we go naked.
Uko uchi, unarudi uchi. Nakumbuka mtoto wangu vile Neema na Samikisi vile tulikuwa na bibi yangu Mwangaza bila mtoto walikuja hapo tu iko
I remember how my son and my daughter came. They were all naked.
situkane, lakini sisi ni viumbe vingine. I don't really know how can I express myself.
I'm not abusing, but I'm just thinking of we are all human beings.
We are zero.
We are all zero.
We are zero.
Sisi ni sufuri.
We are zero.
Sisi ni sufuri.
We are nothing.
Sisi ni bure.
Kama unaishi, ambia Mungu asante.
If you live, tell God thank you.
Kama unaamuka huku unatembea, sema Mungu asante.
If you wake up and walk, say God thank you.
Kama huku na chakula, ambia Mungu asante.
If you have food, say thank you.
Kama huku unavaa nguo, sema Mungu asante.
If you dressing, say God thank you.
Kama chakula kwa frigo, sema Mungu asante.
If you have food, say thank you.
Sababu saa hizi kwa Iraq mwingine ana chakula. Saa hizi mwingine ana shelter.
Because somebody don't have food. Because somebody they don't have shelter.
Saa hizi mwingine alikuwa tajiri, pesa yake yote imeanguka.
Somebody was rich and now is poor.
Saa hizi mwingine yuko kwa prison.
Somebody in prison right now.
Shukuru Mungu.
Thank God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Abraham alimwamini Mungu.
Abraham trusted in God.
Tunaenda hapa soma 16.
Let's read the chapter verse 16.
Wakati Abraham alimpatia sasa Mungu,
When Abraham gave God,
ilibidi Biblia inatuambia kwamba ilibidi Mungu ana, unajua kama kwetu sisi wote tunatoka Afrika, mtu akakwambia walai, inamaanisha kwamba Mungu ule mtu anaapa. Sasa kwamba walai,
and when you come to Africa, when you say wallahi, that means that somebody has swear.
mbingu akaswear walai, Abraham unatuguza.
In heaven they said, you have touched your heart.
Ukisoma hapa Kutoka 16
If you read from 16, verse 16,
mpaka saa hizi,
and now,
ile walai ya Mungu inaendelea mpaka saa hizi.
the same wallahi of God is still continuing.
Kama unaangalia Israel,
If you look at Israel,
kabila tu kidogo wana control economy ya dunia,
the very small tribe, they control the economy of the earth.
sababu uaminifu ya Abraham.
Just because of Abraham trusting God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wapi tumepungukiwa?
Where we are to feel down.
Najua time inamalizika.
I know the time is ending.
Tunamaliza saa ngapi, Papa Daniel? 3:30. Okay, still have time. Okay. Najua kwamba kama kweli kama tunaangalia Israel mzima iko kwenda kwa map saa hizi
I know if you look at Israel, just go in the map.
inazunguka na Maarab countries yote wanachukia Israel,
It is surrounded by Arab countries.
wote wanachukia Israel, they don't like them, lakini they are powerful people, they are powerful people.
They all hate Israel. Hawawapendi. But they are very powerful people. But wako na nguvu mingi.
Wallahi ya Mungu kupatia Isaac hiyo,
Wallahi for God to give Isaac that.
na mimi na wewe ndio tunafaidika kupitia wallahi ile Mungu alipatia soya mbinguni.
It is me and you that are benefiting because of that.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tunampenda Mungu kweli.
Are we together? Are we together? We love God truly.
Simpende Mungu. I'm sorry.
I don't love God. I'm sorry.
Sometimes inakuwa hali ya carnality kimwili.
Sometimes I be like carnality in fleshly.
Mungu anisamehe.
God forgive me.
Mungu atupatie ile hali
God give us the way
kuelewa yeye ni Mungu, ni Mungu Cent inamaanisha ni nini?
If in the bank they know what the value of 50 cents, tusicheze na Mungu.
They will not play with it. Kama tunajua Mungu ni nani mbele zetu dada.
If we know who God is in front of us, if we really know who is God, kama tunajua kweli Yesu ni nani, kama tunajua kweli Roho Mtakatifu, tuwezi cheza tena.
If we know really who is God, if we know who is Jesus, if really we know Holy Spirit, we can't play anymore. We can't play.
Tuwezi tukacheza tena.
Tunacheza sababu hatujua Mungu ni nani mbele.
We are playing because we don't know who God is.
Yes, we are Christians, but we don't really know who is God.
Ndio tuko wa Kristo, lakini hatujui kweli Mungu ni nani.
My prayers, Mungu open our mind.
Our prayer is that God can open our mind.
Mungu afungue mawazo yetu.
That God can open our brains.
Mungu arenew.
So that God can renew our brains.
Yeyote inayokufa,
Everything that dies,
Mungu aifufue hayo.
so that God can resurrect it.
Usijali nani.
Don't care who.
Usijali nani iko nje.
Don't care who is outside.
Jali kwa kuhusu wewe.
Just think about yourself.
Sababu gani? Wewe kama unajua Mungu ni nani, itaenda nje yenyewe tu.
If you yourself know who God is, we will go outside by itself.
Sababu watajua kwamba huyu dada anaamini Mungu ni kweli.
Everybody will know that this lady believes in God.
Watajua huyu ndugu anaamini Mungu ni kweli.
Everybody will know that this man believes in God.
Watajua kwamba huyu ndugu anaamini Mungu ni kweli.
Everybody will know that this man believes in God truly.
Sababu gani?
Why?
Mungu anamwamini.
Because God believes in him.
Sisi sote tunahitaji kurenew trust yetu na Mungu, sababu Mungu tumekuwa mbali, tumekuja.
All of us needs to renew our trust in God because we know where we are.
Nilipasha kuendelea, lakini tutaendelea siku zingine.
I should have continued. But we talk another days.
Jinsi nilisema kwa nilikuwa ugonjwa kwa wiki nzima.
As I said, I was sick for the whole week.
Hata asubuhi niliamka niko dhaifu, nilipigia pata leo.
Even in the morning I wake up very It is through the power of God that I'm here.
Ni kupitia nguvu ya Mungu ndio tunaendelea kukua. Lakini kitu moja nitasi, tungali bado dakika, tutaenda kuimba nyimbo sisi sote, kila mtu azungumze na Mungu wake.
But one thing, I will urge, if you still have minutes, we go to sing a song, all of us, so that everybody can talk to his own God.
We need this service Swahili to go another level.
We need our Swahili to go in another level.
Kama mliachilia kwa ndege angani, mnaendelea kuendesha. I know that God will trust will continue to lead this particular ministry every if we trust in God.
If you are left in the air, God will still drive us and get to the destination because we know we trust Him.
We will go on every level.
Tutafika katika level fulani.
Maandiko takatifu yanaambia katika kitabu cha Agano Jipya kwa Matendo ya Mitume, Paulo kule alimkana Yesu, hakumjua Yesu ni nani.
The scripture says in the New Testament that Paul denied Jesus.
Alimwapa Yesu mara tatu.
He didn't know who Jesus was.
Wakati kitu ilibadilika, alikujua huyu Yesu ni nani.
When the thing changed, that's when he knew.
Walisema baba alituhubiri ile siku kwamba walilewa.
Papa preached to us that they were drunk.
Walilewa.
They were drunk. They were drunk.
Walilewa na wanakunywa pombe.
They drank alcohol.
Wale same Paulo, Petero ambao alikataa Yesu, alikana Yesu, akasema kwamba jamani, hapana, hatujalewa bado.
Peter said he denied Jesus. He said, we are not drunk yet.
Aliamuka na ujasiri akasema no, mnafanya ni Yesu ule mlisulubishwa.
He stood up with all the confidence. He said, no. It is the same Jesus that you sacrificed,
Alikuja kwa dunia, akapanda mbinguni, anakaa mkono kulia Mungu, aliachia nguvu yake, na hapo hapo watu wakamjua.
that he came to the earth and he went back to heaven and he said, the right hand of God. And at the same time, people knew him.
Watu wengi wakaokoka.
And most of people were saved.
Ukisoma mwisho the same Petero hakuelewa Yesu ni nani, hakuelewa Yesu alikuwa nani mbele.
If you read in the end, the same Peter, he didn't knew who Jesus was.
Baadaye akasema msifungua kama vile Yesu alikufa, muweke kichwa yangu chini.
And he said, don't kill me the way Jesus died, but put my head down.
Sababu gani? Mwisho alikuja kuelewa huyu Mwokozi ni nani.
Because at the end, he came to realize who the Savior was.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu atusaidie mimi na sisi sote tumuelewe yeye ni nani.
May God help me and all of us so we can understand who he is.
Najua kuna kitu fulani kwa mwili yako.
I know you have something on your body.
Tushikane mikono mkono.
Let's hold our hands.
Safari ya mbingu haiko mtu mmoja, ni watu wengi.
The journey of God is not for one person. It's for all, for many people.
Hata mimi nasema nakukwaza. Ambia Fanuel, ulinikwaza, nimekasirika kweli.
I can say something and tell me it's Fanuel, you made me hungry.
Kama niko na roho ya Mungu, nasema kwa dada, I'm sorry.
If I have the Spirit of God, I'll come to you and say, I'm sorry, sister.
Sitakuwa na kiburi kuomba kuja kuomba I'm sorry.
I will come down and say, I'm sorry.
I'm sorry, naomba nisamehe.
Forgive me.
Tutavumilia ni moja matunda ya Roho Mtakatifu.
We need to persevere to It's one of the fruit of the Holy Spirit.
Uvumilivu ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Perseverance is one of the fruit of the Holy Spirit.
Tutashikana mkono wakati shida na furaha yote.
So that we can hold hands in the time of sadness and happy.
Bwana asifiwe. Tutasimama, tutaenda kuimba nyimbo moja.
We stand up and sing one song.
Kama unajua kweli upande wa kitabu cha Revelation, Ufunuo wa pili inasema katika kitabu cha Waefeso inasema kwamba kumbuka mahali wapendwa nimepungukiwa, tubu, nitakuja kwenu.
The book of Revelation said, remember where you fall down.
Na kama unahitaji maombi special utakuja mbele, lakini it's not required, but unaweza kuomba mahali kubwa. Papa Katembo, piga keyboard hapa, sisi twende kuimba hivi, dada alituongoza kwamba mwambie yeye Yesu, mwambie yeye Yesu, mwambie yeye Yesu, mwambie Yesu anaweza.
And if you need a special praying, you can come forward. It's not necessary for you, but you can come forward.
Oh, mwambie yeye Yesu, mwambie yeye Yesu, mwambie Yesu. Oh, mwambie yeye Yesu, mwambie yeye.
Love you. Show us the new hope how may love you. Show your people how they may trust you again. They may renew some are backslided. They stay home, Jesus. Renew the spirit what they have, so they may come back to continue journey. Journey you can't do alone. But we need to hold that together. We call your presence. We need you. We need you more than yesterday. Hallelujah, Jesus. Thank you. Thank you. Love you. Hallelujah. Oh, mwambie yeye Yesu, mwambie yeye Yesu, umwambie yeye Yesu, najua Yesu anaweza. Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, yeye Yesu, mwambie Yesu. Oh, mwambie yeye Yesu, nimwambie yeye Yesu, naambia yeye Yesu, najua Yesu anaweza. Oh, Yesu wetu, Yesu wetu, oh, Yesu, mwambie Yesu anaweza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Paulo akasema sijafika,
Paul says, I've not reached yet.
kuna kitu moja nanishika nyuma.
There's something that's still holding me behind.
Do not usiangalie kitu na kushika nyuma,
Don't look at something that's holding you behind.
angalia msalaba wa Yesu Kristo.
Look at the cross of Jesus Christ.
You are not alone. Hauko wewe pekee.
You are not alone.
Ndugu, hauko wewe pekee.
You are not alone.
Dada, hauko wewe pekee.
Sister, you are not alone.
Baba, hauko wewe pekee. You are not alone.
Father, you are not alone. Wewe si peke yako.
You are not alone.
You are not alone.
Hatuko sisi pekee, Roho Mtakatifu yuko nasi.
You are not alone. Holy Spirit is with us.
Usichoke, please.
Don't get tired.
Do not be tired.
Usichoke.
Mulima iko namna gani, lakini you are not alone.
There's a mountain. Just remember that you are not alone.
Trust in God.
Amini Mungu.
Haijalishi namna gani.
Doesn't matter how much it is.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Paycheck ni kidogo, bili iko mingi.
Your paycheck is very little. Bill is too much, but believe in God.
Ambia Mungu, najua wewe unaweza. Ambia Mungu, wewe unaweza.
God can make you able. Tell God, you are able.
Najua kama wengine wako wa single, sometimes dad watoto wanakuwa yeye pekee,
I know some of you are single. I know some of you have kids that you are alone.
anashindwa atafanya namna gani.
You are what do.
Lakini dada, I'm telling you, you are not alone.
But I'm telling you today, nakwambia leo, hauko peke yako, amini Mungu.
You are not alone. Trust that God. God will provide someone for you. You have to be faithful to God.
Ataleta Mungu kwa wewe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Basi Mungu abariki nyinyi wote.
And God bless all of you.
Mungu abariki nyinyi wote.
And God bless all of you.
Mungu Abraham.
God of Abraham,
Mungu Abraham mtoto ya Isaac.
God of Isaac,
The same spirit ule Mungu alipatia Abraham, bado inakaa kwa hii dunia, kwenda ingia ndani ya huyu dada, kwenda ingia katika huyu mama, ingia ndani ya huyu mtoto, aendelee kutegemea wewe, akuamini yeye kila siku, anaolala ndani ya kitanda, anaokuwa kazi mahali namna gani, ile
Spirit ile ambayo Mungu alipea Abraham, may God bring this earth. And whoever going this son, or this mother, this son, so that he can still, believe in you. So he's sleeping on the bed with a work